Tuko nao na ndo ambao naitumia.
True that. True that.
Yeah.
True that. Watajie basi namba, nataka tena tupate michano kidogo.
Okay. Sawa. Mixtape ya Korogwe Finest ina ngoma 10 na inapatikana kwa buku 7, yani 7,000 ya Kitanzania, kwa nambari ya simu ya 0719 44 75 16, 0719 44 75 16. Unapata ngoma 10 za hip hop na nimeshirikiana na wasanii tofauti tofauti. Kuna Stara Thomas, kuna 16, kuna Hasani Mapenzi, kuna Emba Boshen, kuna PMC, kuna Odong, yani na wasanii wengine wengi. Producer yupo Bako, yupo Pala, yupo Ondex, yupo Tin Cousin. Kwa hiyo support kazi, support vijana wa nyumbani, tu support rap. Yeah, Korogwe Finest baby.
Sawa. Kuna dundo jingine katika midundo ya Castro kuna huo unausikia huo?
Ooh. Ah, hatari huyo.
Hatari. Sasa Castro mwanangu, leo kila ninachogusa kutoka kwako BOSHOO anasema noma.
Hatari.
Hem, ngoja tumsikilize hapa anatuambia nini hapa. Sema na washikaji zako.
Yeah, life so easy, ninja cheki na sangalai. Nikisema siko busy ni gizi kumwiga Jafarai. Twende. Check it. Ah, yeah, life so easy, ninja cheki na sangalai.
Hey!
Nikisema niko busy sigizi kumwiga Jafarai.
Jafarai.
Huku sulize wai, maana tademu bata unaweza mpata kwa kuku na chips yai.
Ah!
Nyisemeni, wekeni vikwazo misina neno. Nacheka kana nafanya tangazo la dawa ya meno. Rapa wenu amepoteza memo. So hata nikiplay ngoma zao zina sound kama demo. Hawana ladha wananikata steam. Hawana utamu kama bikra ya kubana na ndimu. He, sina deni na tamba natoa taslim. MCs ya wachani wanachamba kajoa kasi. Mgosi.
Sema nao, sema nao, sema nao.
Yeah.
Sema na wanao.
Yeah. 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 Habari za siku, tumsifuni Yesu Kristu. Naona rappers wanashindana hii kitu, na moja akatamba kajisifu, roho ikaniuma kama ngozi ya govi imebanwa na zipu. Nipo ghetto na vitu apendavyo DJ Choka, mtani sionekani utadhani miguu ya nyoka. Rap fegi nevuta dharani bila kuogopa, wao wanaokota vipisi na kisha wanaenda kumoka. Rap zao ni kama trash kwenye dustbin, vituko mpoki na joti, ongeza Mr Bean, mi Ferrari Bugatti, ongeza Lamborghini, kamuulize JR ukitaka kunjua mimi. Sina noma, najua nitafika tu, sina ngoma ila na hit na clip za Insta tu, sema su nikiwa juu chini sifikiri, nyi mshapitwa na wakati kastiki za selfie.
Hey!
Sikiza, usimwamini demu atakuwa atakupa mwili moyo atampa bitozi kisa kifua. He, Kadigoa anajua kwamba Mwanza ukimtoa geto yanabaki majengo ya kubanda, eti Tanga Nyumba shoka nyumba panga, hasa twende utakuta nyumba shoka nyumba panga, nyumba sani Mwakinyo, nyumba Januari Makamba, pale Roma Mkatoliki, hapo bado BOSHOO Mwamba.
Eh. Eh.
Wana uwezo kiduchu ila basi ndo maana niko chimbo kinasa na kaka Zuzu Nashi, na ngojea kolabo na Zuchu Wasafi, nilikodi video fupi kabla Nasi na Nandi, sio siri navyo abamba ni kwele na wachezesha samba kabla zili ya Pele, nyoa pala ila jua kuwa akili ni nywele, na kula MCs kabiliani ya mbuzi kwa sele, wanataka kiki ili watoke.
Ah! Ndio. Ah!
Mi nitahiti bila sinema za Mlela na Ibitoke. Okay, najua ushanipata niga misopo, maana naweza kula pozi tu nkashiba barida. Maneno mengi ya jengi gorofa, ivesi nalewesha kuliko tabia za ofa. Mikibopa yani nina beti za kutosha, boss wa mistari booth na fuga ndondocha. Nipo kwa bibi Mtonga na kopo la ndege, naona toto wanachonga chonga kavinyago mwenge, changanya alkasusu kwenye tende, nikuonyesha ujinga wangu navyoagiza wali kuku kwenye ndege.
Jamani, jamani, jamani.
Miso mchoyo officer, pesa zangu zimeungana na roho, nikizitoa na kufa. Sishindano najishindanisha, afu wakitaka bato na wapa mobeto amisa Slay Queen wa Insta, vikuku miguu yote afu kope nchi sita. Unasubiri likes na reposti za Insta kwamba we Beyonce yule wa Jay-Z akifa. Unaona, huu ni ufundi na ustadi. Rappers wameniuzi maana wamechinja pigi kwa ustadi. Hukumu ya kifo naisoma kimo mkazi, dada langa kiakili haina I cousin.
Kila siku mimi wanakwambia the best of the best, BOSHOO Ninja, Kirikiri himself, mtu ambaye akiamua kuspit humu ndani hapakaliki humu ndani, yani mnatafutana mzee, huyu anaingia huku, huyu anatokea huku.
Yeah. Yeah.
Mi kitu ambacho huwa kinanistaajabisha kwa BOSHOO ni mpole, akiamua kurap kila kitu kinabadilika. Yaani sijui, lakini hii najua ni history. Kwa hichi nilichokisikia hapa, kwa hiki nilichokisikia hapa, hii ni history. Mzee mbona mkali sana.
Yeah.
Kuna siku Abdallah aliwahi kuniambia, Unajua JR yule BOSHOO yule nilimchukua nikaenda naye Ilala.
Nyumbani kwao ndio.
Hivi ni kweli?
Yeah, of course. Ilikuwa Christmas.
Nilimchukua, ilikuwa Christmas.
Wamechinja mbuzi nini.
Nini hena?
Unajua wanaishi kama wapo Tanga ujue kule kwao Ilala kule.
Abdallah anaishi kama Tanga of course.
Yeah, sure.
Sasa nilipofika naye mwanangu Ilala nikamwambia watu, "Njoni BOSHOO kaja."
Wakaja hivi kweli.
Wakajazana Ilala maskani watu kibao. Akasema mjomba, mimi nitoka vitu sijabisikia kwenye kumi za maangamizi.
Yeah.
Mwanangu, yani unajua BOSHOO wewe ni inabidi kama wadau wanaelewa mziki, inabidi wewe unaandaliwa session zako unawachania tu watu.
Yeah.
Yaani una ngoma ndio, lakini kuna namna inabidi tu tunakuandalia session za kutuchania tu kwa sababu una kila kitu.
Okay, mi nataka nikupe wewe, nataka niwape chimbo la hip hop hii hapa.
Yeah, okay.
Chimbo la hip hop mi nawapa, yani tufanye kama business partner.
Sawa.
Mwezi huu wa ngapi unaokuja, wa 8, tarehe yoyote hapo katikati, time yenu ambayo itakuwa vizuri.
Wanane
Hata hapa panafaa kabisa. Tualike watu ambao wanapenda hip hop, wadau, wanamuziki na mashabiki, hata wasipungue 50 100 kasehemu, tu review mixtape yetu.
Ndio.
Tunachana live ngoma moja baada ya nyingine.
Ndio.
Unaonaje?
Wazo zuri sana.
Twenzetu.
Wazo zuri kwa sababu amenikumbusha kitu BOSHOO, mwezi wa 8 tarehe 14 pale Goethe Institute Upanga tutakuwa tunafanya kwa mara ya kwanza tunakizindua kilinge cha Chimbo la Hip Hop, na humo ndani tutakuwa tuna sessions ya DJ, tutakuwa tuna session ya break dancing, tutakuwa tuna session ya poetry, ushairi ule ambao hauambatani na beat, tarehe 14 mwezi wa 8.
Yeah. Yeah. Okay. Tarehe ngapi hiyo?
Alafu tutakuwa tuna session ya watu ambao wana rap lakini wana rap juu ya midundo.
Okay.
Kwa hiyo tutajaribu kutafuta namna tuongeze na session ya kupreview
Exactly, nataka nikwambie hiyo.
mixtape ya BOSHOO ikiwa kama sehemu pia ya kuonesha ubora wa BOSHOO Ninja.
For sure, for sure. Hiyo muhimu sana.
Yeah.
Yaani nadhani imepita hiyo. Ni mimi tu baada ya hapa tu arrange tu tunaiweka ajira ni nzuri sana.
Yeah.
Nilikuwa na wish kuifanya lakini sijajua naifanya kwa namna gani. So nadhani umefika wakati mzuri sana sisi kushare na watu wetu wajue nini kinatakiwa.
Of course, yeah, of course.
Yeah.
Yani hilo limepita mwanangu, hilo limepita. Kwa hiyo sasa hivi
Yeah.
watu wanafanyaje? Distributor ni nani sasa hivi? Sorry, no, sorry.
Oh, it's okay, it's okay, it's okay.
Kama no.
No, tunaweza tukaongea.
Okay.
It's okay. Distributor yupo ambaye nilikuwa niko na mkataba naye before. Kwa kifupi, tutakapoanza kurelease, yani distributor yupo, lakini tutakapoanza kurelease tena rasmi ngoma kwenye mitandao ya kijamii, nadhani tutamsema au tutamtangaza distributor. Kwa sasa hivi tubaki na huyo ambaye tuko naye.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi haina noma mwanangu. Mimi BOSHOO, kwa sababu tumeshazungumza jambo kubwa, anasema fupi tamu, tusilichanganye ile jambo na story nyingine nyingi.
Yeah, sure. Yeah.
Mi nadhani hata buzz 16 tu tumalize huu mchongo. Bane, hasa kwa sababu Kirikiri anataka kuondoka, haondoki hivi hivi, kuna vyenye. Mimi nimewaambia leo mtasumbuliana.
Bila kuchoka, kila hatua dua. Ndio tofauti yetu sisi na wakishua. Ukishakuwa mkubwa, kupanga ni kuchagua. Kajenge kwa mama yako, malaya yake maua. Jinsi kali, dundo kali, hapa mjini unadunda. Bibi yako kijijini anashare maji na punda. Shtuka mwana, kizazi kimejaa ukuda. Wewe unalala uko Mbagala, sasa hivi mwendo kasi buda. Yeah, kazana mwana usichoke, bora ule kushi la ngada usimoke. Mwanenu kawaongopea, kawapiga goli la mkono, katu inspire wote. Msema kweli mpenzi wa Mungu, ila msema kweli jela mpenzi wa nyapala na lungu. Na wakumbusha tu riziki mafungu, so kikunja miguda unajiongezea gundu. Sasa hivi sicheki na simbilisi, nishawapa paka mistari alafu booth wakanidisi. Wanazuga kwa ndani kwa nje, wanazuga piso, wananipa kisu tumboni, shavuni wananipa kiss.
Ndio.
BOSHOO Ninja. Tuendelee au?
Kama unaleta basi 5 6 sio mbaya.
Okay. Yeah. Wanasema naringa kitani na vimba kama bouncer, silewagi sifa hata unikabidhi counter, sweka machachari ukinigusa ni tuta, we mkali mi hatari mpaka sifugi mbwa, wenzako wanajenga nyumba wewe unajenga bifu mwamba, umesahau kwamba bifu haina wala valanda na wakanda kiroho safi watanyoka, afu mtoto mlafi akitaka samaki na mpanyoka, Sister Du nataka muo ujundo lozamisha meli naanzisha kweli kitu na kianzisha hata sheli walonipima mwanzo wote chali, sasa kuna maana natunza hizi stanza kama mali ya umma, stamkali wa kike bongo natosha.
Bana, BOSHOO, mshikaji wangu BOSHOO.
Yeah, nashukuru sana.
Yeah, rhymes na kwasha kama upupu.
Mwanangu.
BOSHOO Ninja chinja rappers kama kuku, wepesi tu zaidi ya mfuko wenye nyama nusu. Paka nipo ndani kwa hiyo panya njoni buku, nye viduku sikia. So uongo so utani, kipofu angebatika kumuona chongo angetamani. Wewe ni disi tu, rusha madongo kisha jihami, nitakuwa nithi hata ukipaka mkongo haisimami. Mani, bwana dai reki oi oi, jini katoke la mganga ndo yuko oi.
Hoi hoi.
Tanga boy naziba kibofu wako joi, na wapa na ile stimu ya kujichua wakiwa toi. Yeah, Korogwe finest babe.
Kila siku mimi huwa ninakwambia hii namba, hii ni namba nyingine mwanangu. Yaani ukikumbana nayo katika maeneo kama haya ndo unaielewa kwamba hii sio namba ya kukaa na kuzungumza zungumza tu na wenzako mtaani alafu mkajipa moyo. BOSHOO Ninja tumekamilisha naye session yetu ya kwanza kabisa ndani ya Chimbo la Hip Hop. Tukutane tarehe 14 mwezi wa 8. Haya yote yanaenda kuboreshwa boreshwa, maana nimesikia mavesi mapya leo mengi, kwa hiyo yanaenda kutiwa tiwa ndimu mzee wangu. Yaani hapo ndo utakuja kuambia na wenzako kwamba wewe asikiliza yule mtoto wa Korogwe, achana naye, discuss mambo yako mengine. Mimi naitwa Lwatan GR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Hii ni Chimbo la Hip Hop. Tunaweka nukta kwa leo. Asante.